Katika jina la Yesu.
Asante Bwana, maana wewe ni Ebeneza.
Yes.
Utukufu ni wako.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Fungua Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 2. Kama umempata useme amen. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12, ndasoma mstari wa 2. Amen. Na nahitaji mtu ukwe na imani, maana kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika neno la Mungu, kuna nguvu mahali hapa watu wanawekwa huru, kuna nguvu mahali hapa watu wanakombolewa, watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani ukijua kwamba inawezekana kwa Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 2 inasema ya kwamba vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Yes. Amen.
Vunjeni kabisa mahali pote, mahali ambapo walikuwa wanapatumikia miungu yao, vunja.
Yes. Ndio. Amen.
Na lazima miungu zao zivunjike, maana Bwana anatuamuru na anatupa nguvu.
Yes.
Anasema ya kwamba vunjeni, vunjeni mahali ambapo wanatumikia miungu zao,
Yes. Yo. Kwa jina la Yesu.
na lazima miungu zao zivunjike.
Yes.
Miungu za baharini, miungu za majini. Yesu anatuamuru, anasema vunja.
Katika jina la Yesu.
Lazima tuvunje miungu zao, lazima tuvunje madhabahu yao.
Yes.
Na haya madhabahu tunayavunja kwa njia gani?
Kwa jina la Yesu.
Tunayavunja kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema vunjeni kabisa. Na siku ya leo tumekuja kutangazia waliofungwa waweke huru.
Amen.
Tunapovunja yale madhabahu wanawekwa huru.
Yo.
Tunapovunja yale madhabahu watu wanakombolewa.
Yes.
Tunapovunja yale madhabahu vipofu wanaona.
Yo.
Tunapovunja yale madhabahu viziwi wanasikia.
Katika jina la Yesu.
Anatuambia vunjeni madhabahu.
Katika jina la Yesu.
Bwana anatuamuru.
Amen.
Bwana ametupa nguvu ya kuvunja zile madhabahu. Bwana amekupatia nguvu ya kuharibu madhabahu zao.
Yes.
Amen.
Amen.
Tufunja funje madhabahu yao.
Katika jina la Yesu.
Tuyaponde ponde madhabahu yao.
Yes.
Watu wapone, watu wakombolewe, watu wawekwe huru, watu wapate kazi, watu wapate ndoa, watu wainuliwe, watu wabarikiwe.
Yes. Yo. Yo. Yes.
Tunapovunja madhabahu, tunapovunja miungu, tunapovunja majini, watu wanawekwa huru katika
Yo. Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
madhabahu. Yakiondoka, milango zako zinafunguka.
Amen.
Na ni madhabahu ya aina gani? Huenda ni madhabahu ya babu yako, huenda ni madhabahu ya shangazi wako, huenda ni madhabahu ya ukoo, huenda ni madhabahu ambayo yamekamata kisasi.
Ehe. Ehe. Yo.
Bwana anasema ametuamuru, ametupa nguvu tuyakamate yale madhabahu na tuyaponda ponde.
Yo. Yes.
Unapokuwa na imani, watu wa Mungu, maisha yako yanabadilika.
Amen.
Unapokuwa na imani, yale madhabahu yanaondoka mbele yako.
Yes.
Unapokuwa na imani, milango zinafunguka.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuyafunje madhabahu yao,
Katika jina la Yesu.
lazima tuyapomoe madhabahu zao, madhabahu ya wale watu ambao wamekukamata, madhabahu ya wale watu wanakufanya hausongi. Kuna madhabahu yanakuzuilia usibarikiwe.
Ndio.
Kuna madhabahu yanafunga baraka zako.
Yes.
Kila mlango unaenda kazi, wanakuambia hakuna kazi.
Ehe.
Watu wanakuja nyuma yako, wanaingia, wanapewa kazi.
Yo.
Ni kwa sababu kuna madhabahu yamekufunga.
Yes.
Ni kwa sababu kuna uchawi imekufunga.
Yo.
Lakini Yesu anasema vunjeni.
Ehe.
Nataka nikuambie mpendwa uliye mahali hapa, chukua hatua ya imani.
Yes. Yo.
Vunja vunja ile madhabahu.
Yes.
Kataa ile madhabahu.
Maisha ya kushika.
Yes, katika jina la Yesu.
Kuna mtu hiyo maisha unaishi sio maisha yako.
Yes.
Hiyo ni kipindi tu unapitia.
Katika jina la Yesu.
Hiyo ni kipindi tu unapitia.
Katika jina la Yesu.
Bwana ametupa nguvu ya kuvunja madhabahu ya kukosa amani.
Katika jina la Yesu. Hey.
Watu wakanena huenda utakaa na ndoa. Yale madhabahu Yesu akaondoe.
Katika jina la Yesu.
Rabashekere bobosaya.
Navunja katika jina la Yesu.
Madhabahu yao yanaondoka.
Katika jina la Yesu.
Zile vinyako,
Nakataa katika jina la Yesu.
madhabahu ya uchawi, madhabahu ya kisa
Doa. Doa.
ya kukosa kupata kazi, madhabahu ya magonjwa.
Doa. Doa. Katika jina la Yesu Kristo.
Hey! Yesu kamata hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo, toa.
Vunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Doa.
Tunazivunja zile madhabahu, na lazima zile madhabahu zing'oke.
Katika jina la Yesu.
Mahali ambapo hao watu wanatumikia miungu zao, lazima tupenye, tuingie na tupomoe.
Yes. Katika jina la Yesu.
Mahali ambapo wanatumia anga, mahali ambapo wanatumia hiyo miungu, leo hawana nafasi.
Katika jina la Yesu.
Tunatuma Roho Mtakatifu wa kusambaratisha yale madhabahu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
ya kusambaratisha yale madhabahu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Lazima yaondoke
Katika jina la Yesu.
yale madhabahu, ya lazima yaondoke,
Katika jina la Yesu.
yanayowekwa kinyume na maisha yako.
Yo.
Watu wanakukataa bure, hiyo ni madhabahu.
Yes.
Watu wakikuona hawana roho ya upendo na wewe, hiyo ni madhabahu.
Oh, katika jina. Katika jina la Yesu.
Tunayakataa.
Yesu anasema bomoeni madhabahu zao.
Bomoa hiyo.
Katika jina la Yesu.
Tunabomoa yale madhabahu.
Jina la Yesu.
Hey.
Asante Yesu.
Tusaidie Bwana,
Bwana tusaidie.
Katika jina la Yesu.
tusaidie tukafunge ng'ambo ya pili,
Saidia Yesu.
Katika jina la Yesu.
tusaidie tukaone mkono wako,
Katika jina la Yesu.
Ndio Bwana.
tusaidie milango zikafunguke.
Katika jina la Yesu.
Tunahitaji baraka.
Jina la Yesu.
Unapoondoa madhabahu watu wanapona.
Yes.
Sante Bwana Yesu,
Asante Bwana.
sante Roho Mtakatifu.
Asante Rabi.
Wakati Bwana anatuambia tuyavunje madhabahu yako, mahali ambapo walikuwa wanatumikia miungu yao pamoja na mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Amen. Yes.
Bado Bwana anazidi kutuamuru tusivunje madhabahu zao chini ya vilima, chini ya milima, tukaingia mahali pale na kuyararua madhabahu yao.
Ndio. Katika jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Haijalishi wamejikinga kwa njia gani, haijalishi wamekaa kwa viti za ufalme kwa njia gani.
Ndio. Yes.
Yesu anasema ingieni, rarueni madhabahu yao, vunjeni madhabahu yao.
Ndio. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tunapoyafunja mtu anapona.
Amen.
Lazima upone.
Katika jina la Yesu.
Rabashika rabayanta.
Katika jina la Yesu.
Lazima watu wakombolewe.
Katika jina la Yesu.
Yale madhabahu, madhabahu ya vita,
Katika jina la Yesu.
madhabahu ya mikosi,
Katika jina la Yesu.
madhabahu ya visirani,
Katika jina la Yesu.
madhabahu ya uchawi.
Katika jina la Yesu.
Bwana anasema vunjeni madhabahu yao.
Vunja.
Nafunja haya madhabahu inayonena juu ya dada huyu, madhabahu ya ukoo, roho inayomzuilia kwa ajili ya ndoa, nafunja yale madhabahu.
Jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Katika jina la Yesu.
Shetani, toka na minyororo zako, toka na ufalme.
Unaweza. Unaweza.
Wako katika.
Toka jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Simba wa Yuda.
Asante Rabi. Ndio Yesu. Jehova.
Anatuambia nanyi sivunjeni madhabahu zao, sipomoeni nguzo zao.
Yes. Yes.
Bwana anatuamuru, anasema ya kwamba sipomoeni, pomoa zile nguzo zao.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Ingia pomoa zile nguzo zao.
Ndio.
Ingia pomoa yale machafuko yao.
Yes.
Ingia kamata yale madhabahu yao.
Katika jina.
Mata.
Yesu anasema ingia na mvunja vunje
Yo.
Yes.
zile nguzo walizokuwa wameweka mbele yenu.
Yo.
Ndio.
Yesu anasema ingia na msikamate, ingia na msirarue,
Ndio.
Yo.
ingia na msishome, ingia na msiteketeze katika.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana,
Asante Yesu.
wewe ni Mungu.
Ndio.
Tuna imani tunazivunja siku ya leo,
Ndio Yesu.
Ndio.
tunazipomoa nguzo zao
Yes.
Ndio.
na mashera yao,
Ndio.
Katika jina la Yesu.
yateketezeni kwa moto.
Yes.
Tunayateketeza mashera yao,
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
tunazivunja zile nguzo zao,
Jina la Yesu.
Yes.
tunazikamata zile mashera zao,
Katika jina la
Jina la Yesu.
tunaziteketeza kwa ibada ya leo.
Jina la Yesu.
Yo.
Tunaachilia Roho wa Mungu.
Yo.
Roho wa Mungu, chukua nafasi, anza kutembea ukisifunja funja, anza kutembea ukisipomoa pomoa, anza kuzitembelea basika ukirarua.
Yes. Tembea Yesu.
Mungu ainue kazi ya mikono yako. Mungu akupe hitaji la moyo wako, kile unataka Mungu akutendee.
Yes. Jina la Yesu.
Rabashekerere, tunasifunja yale mahangaiko unahangaika. Bwana amekaa katika kiti cha enzi.
Yes.
Yale mateso unateseka, Bwana amekaa katika kiti cha enzi.
Ndio. Ndio.
Yale mapito unapitia, Bwana amekaa katika kiti cha enzi.
Yes.
Anasema funjeni, funjeni mashera yao, ziteketezeni kwa moto. Tunaziteketeza siku ya leo. Huenda umesukumiwa roho ya ulevi, tunaingia ndani ya ile malango, tunachukua yale madhabahu uliyowekewa ya kukunywa pombe, tunaitisha damu ya Yesu. Ulisukumiwa roho ya usherati, ulisukumiwa roho ya kutangatanga, ulisukumiwa roho ya kukosa kujielewa, ulisukumiwa roho ya kukosa kubarikiwa. Yesu anasema ingieni, ingieni ndani ya malengo yao, chukua hatua, kamata, teketeza kwa moto. Nataka kuteketeza kwa moto. Tunaziteketeza kwa moto na sanamu za kuchonga. Tunateketeza madhabahu yao kwa moto pamoja na sanamu zao za kuchonga. Mahali wako wametengeneza miungu, so wanaabudu kwa ajili yako, miungu ambazo wanainamia kwa ajili yako. Bwana anasema teketezeni. Nataka uwe na imani. Umwambie Bwana ninarimasika na kuribosaya. Umwambie Bwana niko na nafasi ya kurikanderebobosaya. Umwambie Bwana nachukua hatua ya imani ya kurisaida. Na Yesu atachukua hatua ya kupomoa. Maana anasema ya kwamba anateketeza kwa moto. Anatuambia kwamba anachoma kwa moto. Nataka Mungu achome kwa moto. Kuna jambo gani ambalo unaona haliwezekani mbele za Mungu? Kuna jambo gani ambalo umeona kwamba machoni pa Bwana haiwezekani? Na nasema chukueni madhabahu yao, weka kwa moto, tuichome. Nataka ukuwe na imani ya kuchoma yale madhabahu. Yale madhabahu ambayo wewe unajua ni mahali gani ambao hauwezi ukasonga. Limit gani ambayo uliwekewa kwamba hauwezi ukapita mahali. Ukiomba maombi unaomba tu sala moja. Hauwezi ukaomba ukibadilisha sala. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ambayo umewekewa. Ukipita unapona. Sasa shetani amekuwekea limit ya kuomba. Ni jambo gani ambalo unataka tu kumwambia Bwana, nachukua hatua imani ya kuvunja haya madhabahu. Na nikiyafunja najua ninapona. Nikiyafunja najua maisha yangu yanabadilika.
Nikiyavunja najua moyo wangu utakuwa na amani. Nikiyavunja najua ndoa yangu Bwana utaikumbatia. Watu wengi wanalia, wanahangaika. Huenda umekosa amani. Shetani anainuka usiku na mchana kwa ajili ya ndoa. Shetani anakupiga vita kwa ajili ya kazi. Shetani anakupiga vita kwa ajili ya familia. Ni jambo gani za mwambia Bwana? Maana nasema yateketezeni madhabahu haya. Yachomeni kwa moto. Nataka mtu kuwe na imani tuyachome kwa moto. Nataka mtu kuwe na imani tuyachome kwa moto.
Amen.
Na haya madhabahu tuyachoma kwa moto kwa njia gani? Rabashika rabayandelebo. Tunayachoma kwa njia gani watu wa Mungu? Lazima moyo wako uweke huru. Mwambie Bwana niko tayari. Raita glory maseke telebosika. Riamakandele bosika ribaraita rabosaya. Rikaenda glory masaita neema rikae neema ribaseke nandarabo zika riandarabosaya. Kondor Bwana likia rabo seke nderibosaya kaenda likia rabosaya. Hori antelebosika ribaraita likia rabosaya. Rakandele bosika ndikiri andaraboseke. Tunaipomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunayapomoa kwa imani. Yale madhabahu anasema ya kwamba muyaweke kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Tusikate miungu zao, tusipomoe madhabahu yao. Zile sanamu za kuchonga tusikatekate. Zile sanamu ambazo wanaabudu na wanaabudu kwa ajili yako wewe, wanasinamia kwa ajili yako wewe, zile miungu. Ambia Bwana, sikubaliani na hilo. Mimi ni agano lako Mungu, mimi ni sanduku lako. Sikubaliani na miungu zao zile ambazo Bwana wameniwekea ile nafasi ambayo siwezi nikapita. Leo Bwana lazima ninapita, ninavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana anatuambia kwamba tusiteketeze kwa moto na sanamu za kuchonga na miungu yao sikateni. Lazima miungu yao tusikate. Miungu utazikata kwa njia gani? Kama umejipa raha, miungu utakata kwa njia gani? Kama umejipa mastarehe, miungu utakata kwa njia gani? Lazima ukubali kutoka ndani ya moyo, umwambie Bwana yamefika mwisho. Umwambie Bwana nimechoka. Umwambie Bwana wakati ni sasa. Umwambie Bwana nimechukua nafasi, nimeyakataa haya madhabahu. Amen. Na unapoyakataa, Bwana ananena jambo jipya katika maisha yako. Unapoyakataa yale madhabahu, Bwana anazungumza mambo mapya katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali, lazima tumrudie Mungu. Tunamrudia tukimwambia Bwana, umesema tuyafunje, umesema tuyachome, umesema tuyakatekate. Bwana, na yakatakata yale madhabahu walioniwekea kwamba sitabarikiwa, yale madhabahu walioniwekea kwamba sitafanikiwa, yale madhabahu walioniwekea kwamba sitaenda nyumbani, yale madhabahu walioniwekea siwezi nikaelewana familia, yale madhabahu walioniwekea siwezi nikashika hata 10,000 kwa mikono yangu. Rabaita reboseke nderebobosaya. Kuna mtu mahali hapa hawezi akashika hata shilingi 5,000. Kuna mtu hawezi akashika hata shilingi 10,000 kwa mkono. Madeni yamejaa unaposhika mshahara wako, wanakatia kwa panga zikienda. Leo mwambie Bwana, nimejikatanisha na yale madhabahu. Unasema tuyachome chome. Kuanzia leo napata pesa zangu, nashika kuanzia 10,000, nashika ribaseke rebobosaya. Inua mikono. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Mimi ni mbarikiwa.
mimi ni mbarikiwa.
Madhabahu yaliyowekwa mbele yangu, Bwana geuza. Bwana badilisha. Siwezi nikashika pesa kwa mikono yangu. Madeni yamejaa. Yesu badilisha. Nadai mshahara. Nadai mshahara. Nadai mshahara. Nadai mshahara. Ambia Yesu nadai mshahara. Ambia Yesu nadai mshahara. Ambia Yesu nadai mshahara. Raita glory boseke terebobosaya. Katika jina la Yesu. Bwana aachilie vitu kwa mikono yako. Wakati Nenda ukainua mikono ukamwambie Bwana, ninatai vituo vyangu. Bwana achilie baraka kwa mikono yako. Kuna watu kupata pesa ni ndoto, na katika mji huu watu wengi wamekuja kutafuta, lakini shetani amewafungia baraka zao. Na Yesu anasema ya kwamba sichomeni madhabahu hayo, chomeni miungu zao, teketezeni kwa moto, na Mungu ataachilia baraka. Mungu aachilie baraka kwa mikono yako, ushike pesa mingi, zingine zifanye kazi ya Mungu. Wewe ambaye hauna nyumba, enda jenga nyumba. Wewe ambaye hauna shamba, unatamani kununua shamba, pokea hiyo shamba uende uinunue. Maana kuna watu walifungiwa right glory Masaya. Ukitamani kwenda nyumbani unakutana mlima, mlima imejaa mbele yako. Lakini Yesu ametuamuru siku ya leo, anasema ingieni ndani ya yale malango zao na kuteketeza madhabahu zao, sichomeke upite na uende nyumbani. Sichomeke upite upate mimba. Sichomeke upite uoleke. Sichomeke upite na upate maisha mazuri. Haleluya. Lazima kuna vitu lazima tuvikatae. Kuna mambo watu wa Mungu lazima tuyakatae. Na utayakataa kwa imani. Ukiwa na imani kwamba Bwana anajua yanawezekana. Amen. Jinsi anatuambia katika kitabu cha Hagai kwamba pandeni milimani mkalete zile vitu ambavyo nitakachofurahia na niwabariki. Na jinsi mmepanda milimani mkamletea Bwana vyombo kanisani, pokea hizo baraka zikakufuate wewe. Kuna mtu anaumia ndani ya moyo kwenye ibada hii. Kuna mtu ndani ya moyo umesononeka, anasema kweli mchungaji, neno hilo limenigusa. Ni mimi ndiye umehubiri siku ya leo. Wacha Bwana na akabadilishe maisha yako. Wewe mama uliye mahali hapa unafulia watu nguo, Mungu akutoe huko. Mungu akutoe huko. Unakonga kwa milango za watu ndiposa upate kila ambacho unajisaidia. Mungu abadilishe hiyo meza. Uandikwe kwa duka, uandikwe supermarket, uende ufanye hata pale airport. Pata kazi nzuri. Mungu akutolee ile nafasi, ile nafasi ambayo uko nayo. Yesu akutolee. Na atakutoa kwa imani. Yesu atakubadilisha kwa imani. Sema Bwana Yesu. Inamisha kichwa. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi. Baba, Roho wa Mungu anikuze leo, unifute Bwana kwenye kitabu cha mauti, uniandike leo kwa kitabu cha uzima, uanze kunipa baraka, baraka zilizofungwa Baba ninasitai, waliobadilisha nyota yangu Baba naitai, waliobadilisha mume wangu Baba namtai, waliobadilisha familia yangu Baba ninaitai katika moyo wa mtu unaumia. Umesoma, uko na makaratasi ndani ya nyumba yako. Mpaka unaonekana mbele ya watu kama mtu mwenye hujasoma. Inua mikono. Wewe ambaye kama karatasi zako ziko ndani ya nyumba, inua mikono. Raitari basaya yamelala, maana uliwekewa madhabahu yakafunga, na wakasema ni hapo tu ndio karatasi zako zitakuwa, mpaka ile siku utakufa karatasi zako zitachomwa. Inua mikono. Na kuwa na imani, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu. Waangalie hawa ambao wako na makaratasi kwa nyumba zao. Wengi wamesoma, wengi wamesoma kukuwa lawyer, wengi wamesoma kukuwa treasurer, wengine wamesoma kukuwa secretary, wengine wamesoma kuingia kwa makampuni kubwa kubwa, lakini shetani amewafungia makaratasi zao zimelala. Na unasema katika neno lako takatifu kwamba Bwana, tuyateketeze yale madhabahu ambaye yanafunja baraka za watu wako. Aliyeinua mikono yake Bwana, naanza kuachilia ufunguo, ufunguo wa kufungua hizo karatasi. Mara ya kwanza nafungua, mara ya pili nafungua, mara ya tatu nafungua, mara ya nne Fungua wewe uliye na makaratasi kwa nyumba, pokea hiyo kazi, makaratasi zako zikakubaliwe, pokea hiyo kazi katika. Asante Bwana, heshima na utukufu ni zako, maana wewe ni Mungu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Tunaziteketeza kwa moto na sanamu za kuchonga na miungu yao, zikateni na jina lao lifutilie mbali na mahali hapa. Jina lao linafutiliwa mbali. Jina ya wale watu wanaokutesa, niangalie mzuri, jina ya wale watu ambao wanakuhangaisha. Kuna majina ambayo hatuyajui na wala hatuyatambui. Yale majina yanawatesa, yale majina yanawahangaisha. Lakini maandiko inatuambia kwamba sifunjeni zile madhabahu, tusifunje kwa imani, na lazima leo yale madhabahu yaanguke. Amen. Yale madhabahu lazima yaanguke, maana hatuwajui kwa majina zao, lakini Baba wetu aliye mbinguni anawajua kwa majina zao. Maana anasema ya kwamba na majina yao yafutiliwe mbali. Tunataka majina yao yafutiliwe mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima majina yao yafutiliwe mbali. I surrender my life to you Jesus. Nimeachilia vyote. Wakati umeinua mikono yako umeachilia vyote. Umemwambia Bwana, nimeachilia vyote, ninakutaka tu wewe. Wakati umeachilia mikono yako umemwambia Bwana, nimekubali kukufuata wewe, nimekubali kuyafunja yale madhabahu ambayo nimewekewa na wachawi wale ambao siwatambui kwa majina zao, lakini najua Bwana jinsi nimeinua mikono yangu, Bwana unabadilisha. I surrender my life to Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender.
I surrender my life to Jesus.
Oh,
I surrender all.
I surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender all.
I surrender.
I surrender my life.
Amini kwamba Yesu anatenda.
I surrender all.
I surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender all.
Mfalme wa amani, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Heshima na utukufu ni zako, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na upewe sifa, maana tulipoanza ibada tuliitisha kibali. Tumefika tamati, tunasema utukufu kakurudie. Wasio na kazi, wiki inapoanza Bwana anza pamoja nao. Wasio na amani umewapa amani. Walio vipofu Baba wameona. Walio viziwi wamesikia neno lako. Walio viwete wameanza kutembea. Roho Mtakatifu shuka. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Ingia katika malango haya, ukaguse moyo wa kila mmoja, hata na wanaotufuatilia Bwana Yesu, achilia baraka juu yao. Kwa yule mtazamaji anayetutazama Bwana, achilia baraka, achilia uguso wa Roho Mtakatifu. Baba, wapatie vilivyo vyao, wakuse mara tena, wainue viwango vingine. Unaposhuka Baba na kuwatendea, utukufu wa Mungu unakurudia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Ndugu, naitwa nani?